Wa Kapombe pamoja na Shabalala. Shabalala na Kapombe pamoja na Manula ndo Simba yenyewe. Ukisema Simba yenyewe ndo hiyo. Sio, umeelewa mpaka hapo? Wale wana uzoefu na mechi za kimataifa. Jinsi ya kucheza mechi ya kimataifa ni tofauti na ligi. Ndio maana leo mtu kama Samatta kusimama kwake pale sio kwamba ana score, ana vitu vya ziada, uwepo wake tu unatusababisha sisi tuweze kupata ushindi. Mtu kama Msuva yeye anawaga anamuaga mechi siku zote. Na bahati nzuri ndio kaja kaamua mechi siku ya leo. Ni mtu ambaye ana magoli 23 kwenye international. Mechi za international magoli 23. Ni mtu ambaye kamachua kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo akipata mistake, akipata chance kama ile, lazima ana score na timu inapata matokeo. Narudia tena, sifa namba moja zimuendee Mama Samia ambaye leo alisema tuingie bure. Vibe la leo, wale wachezaji wakiangalia nje wanaona watu jinsi walivyojaa uwanjani, inabidi mtu ajitume mara mbili ili tuweze kupata ushindi wa leo.
Shomari Kapombe tunaweza tukasema ni namba 2 wa taifa kwa hii miaka 10.
Ya Shomari Kapombe ukimwangalia na Shabalala ni watu ambao wana uzoefu na mechi ya mataifa kwa miaka zaidi ya 10. Ni wazoefu, hata Manula mwenyewe. Alafu kuna dakika za 15 za mwisho waga zinachezwa na watu ambao wamemachua mechi ya kimataifa. Narudia tena. Kongo walifungwa juzi na mabwana. Dakika za nyongeza, dakika 4 za nyongeza. Sisi kwa kumachua kucheza mechi ya kimataifa wachezaji wetu, hasa Manula, hasa Kapombe, hasa Shabalala, hasa Baka, wameamua kupozesha mpira dakika zile tukaweza kuvuna ushindi wa leo. Lakini Guinea sio timu poa, ni timu kubwa. Wachezaji wengi wanacheza Europe, wengine wanacheza Bundesliga. Kwa hiyo kilichofanyika leo ni uzoefu ndio sababu tukashinda. Narudia tena, sifa bado zitaendelea kumpa Mama Samia ambaye leo katutolea vibe la watu uwanjani. Katoa mpaka na jezi bure nasikia leo. Mama Samia ya.
Tumeshaenda Morocco sasa.
Ya.
Sisi tukiendaga AFCON huwa tunaishaga hatua ya makundi. Kipi kifanyike walau tufike hata hiyo robo finali ambayo imekuwa nchi ya ahadi kwetu?
Siku zote lazima uwe na plan A. Plan A sisi tayari tushaenda AFCON. Hayo mengine tunamwachia Mungu. Sio, umeelewa mpaka hapo? Plan A tayari tushaenda AFCON. Hayo mengine tunamwachia nani? Tunamwachia Mungu. Mbaya zaidi AFCON ya mwaka huu tunapelekwa na wazawa. Makocha wazawa, Juma Mgunda, Morocco, Julio, ndio watu ambao safari wanatupeleka. Wapi? AFCON. Hatupeleke na wazungu tena safari hii. Tunapelekwa na wazawa. Narudia tena, tunapelekwa na Morocco, tunapelekwa na Julio, tunapelekwa na Juma na Amir Kiemba. Tunapelekwa na watu ambao ni wazawa wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza tumezoea kupelekwa na makocha wa kigeni, tumepelekwa na wazawa. Hii maana yake ni nini? Hata AFCON usishangae ikija Tanzania. Ila sasa akili za watu wale zimeganda kwamba AFCON haiwezi kuja. Timu tuliocheza nayo hii mechi ilistahili iwe finali ya kombe ya AFCON. Finali ya finali mechi ya leo.
Yaani sisi dhidi ya Guinea.
Hapana, mechi ya Guinea hii tuliocheza leo ilistahili kuwa finali ya kombe la AFCON Afrika.
Kipi kimekufanya useme?
Alafu kitu kingine mjajua, sisi Tanzania sasa naingiza mambo ya kimungu. Tanzania tunaimba nyimbo hizi, tunaimba nyimbo ya Afrika, alafu tunaimba nyimbo yetu sisi wenyewe. Duniani kote hakuna watu wanaimba nyimbo mbili. Sisi peke yetu tunaimba nyimbo ya Afrika na nyimbo ya Tanzania. Tupige makofi kwa nchi yetu. Mtaipigia nchi gani?
Wachambuzi walitoka wazi na kumbeza Mayele. Wachambuzi walitoka wazi na kumbeza Mayele mara baada ya kusema kwamba Simon Msuva anatakiwa aitwe. Baadhi ya wachambuzi wakasema kwamba anatuchocha tu huyu, wachezaji wengine wanatakiwa wawepo. Kaka, Simon Msuva ameendelea kumdhihirishia Mayele na Watanzania kuwa yeye ni bora na anastahili kuitwa na kuendelea kuitwa.
Mayele hakusema yeye tu. Mayele sema na Kapombe na Manula na Samatta naye awepo. Narudia tena, uwezo wa captain wa simu, uwezo wa captain wa national team ambaye ni Samatta, uwepo wake tu pale, ule uwepo wake ule captain kavaa usinga ni tofauti na kiwa hayupo. Msuva anaamua mechi, captain yeye anachezesha watu. Namba 3, uwepo wa Manula, uwepo wa Shabalala, uwepo wa nani, wa mtu kama Kapombe, ni wazoefu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo leo hatujashinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa standard na uwezo mkubwa sana. Na mtu anaangalia mechi hii ya leo, ilistahili, narudia tena, ilistahili iwe finali ya kombe la AFCON.
Bwana mchungaji, una kawaida ya kusema kwamba unakuwa una maono. Leo uliona nini zaidi?
Kama kawaida nimezunguka mara 8 asubuhi.
Mzunguka mara 8.
Mara 8 nimezunguka uwanja kama kawaida yangu. Na sitaki watu wengine wajue. Ila mimi na mara 8 lazima nizunguke. Mechi kubwa kama hizi, hata mechi za Simba waga nazungukaga. Mechi kama hizi nimezunguka. Mungu yupo. Nani anakuambia Mungu hayupo? Nani anaonyesha kidole kama Mungu hayupo? Kama yupo naye tulimuomba na leo akatujibu. Fedha leo tungeipateje kama tungetolewa leo? Umati wa watu ulikuwa umejaa. Ule alafu leo tutolewe. Mama leo kajaza watu, mama leo katoa jezi, alafu leo tusiende AFCON. Isingeleta picha nzuri. Kwa
Mudathir Yahya Abbas
ya.
Assist yake ni kubwa Mudathir.
Unasema
Tumemwona Mudathir Yahya Abbas.
sio Mudathir tu, ni wachezaji karibu wote. Wachezaji wote leo walijituma.